Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, tukiendelea na kipindi chetu cha tumjue Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mada ulazimu na umuhimu wa kuisoma sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekupa dalili tatu za kuonesha namna gani kujua sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na historia yake na tarehe yake ni lazima. Nakupa na dalili ya nne, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul. Mwenyezi Mungu amuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila mmoja, yani sisi twakuelezea wewe kila habari ya mitume iliyotangulia, sisi twakuelezea. Kadhalika aya nyingine yenye maana hiyo hiyo, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka, sisi twakuelezea hizi habari za mitume, lengo na madhumuni ili wewe upate tathbiti. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amewashinda mitume mingine kicheo, kielimu, kidaraja, kikarama, kimiujiza, kimatendo, kimapenzi, kupendwa na Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu akajalia kule yeye kutajua mitume mingine hupata tathbiti, moyo wake utulivu. Je, sisi ambao si mitume, sisi ambao kwamba huyu tunayetakiwa tumsome ni bora kushinda mitume yote, maana yake mna nyinyi, sisi mtume wenu tumemwelezea mitume mingine, na nyinyi twataka na nyinyi mutake kujua kuhusu mtume wenu. Na mimi nawaelezea kwamba mtume kujua mitume waliotangulia hupata tuminani, hupata peace of mind. Je, nyinyi kumjua mtume wenu, mimi na wewe kumjua mtume wetu, twapata kitu aina gani? Kwa hiyo utapata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati Mwenyezi Mungu anapomtajia yeye mitume mingine na ambao wale mitume wako chini yake na yeye uko juu yao, ndo top, yuthabbitu qalbahu biambaihi, huupa tathbit, huutuliza, huupa utulivu ule moyo wake kwa habari zake. Fakaifa biqulubina, vipi nyoyo zetu wakati tunapoelezewa, wakati tunaposomeshwa, wakati tunapohadithiwa habari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa yamaanisha ikiwa wewe unamsikia mtume hufurahii, ikiwa wewe unamsikia mtume hutulii, ikiwa wewe unaelezewa mtume hupumbai, jitilie shaka, kwa sababu lengo la kuelezewa habari za mtume upate tathbit fuadaka, upate ule moyo uzidi kustik, uzidi tuminani, utulivu, upole, kukunjuka, kuona raha, kwa kuwa umeelezewa habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni dalili ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maelezo huelezewa maelezo ya mitume mingine, tusiangalie kwamba yeye ameelezewa maelezo ya mitume mingine, lakini tumwangalie, je, yeye na hawa mitume anaoelezewa bora nani? Nikupe mfano. Ikiwa tajiri hufanya kazi kutafuta pesa, je, wewe maskini bora zaidi? Sasa ikiwa mtume ni bora kushinda mitume mingine, lakini ameelezewa mitume mingine, je, ambayo sisi mtume tule naye ndiye huyu ambaye ni bora kushinda mitume wote, tunataka zaidi tumsome zaidi huyu.
Ikiwa yeye amesomeshwa mitume mingine na sisi sasa, mtume husomeshwa na Mungu, sisi husomeshana sisi kwa sisi. Na yeye hakuacha, alielezea mindi kwa kadhaa, mini kadhaa, mini kadhaa, mini kadhaa, mini kadhaa. Tumekwambia ni kusoma tukajua tarehe yake, vipi alizaliwa, kabla ya kuzaliwa kulikuwa kuna nini, kuna matukio gani yametokea wakati wa kuzaliwa, tukajua ile history yake na tarehe yake. Kadhalika tukajua ni namna gani aliisambaza huu Uislamu, ni namna gani aliishi na wale wenye kumpinga, maneno yake yalikuwa ni aina gani, alitumilizwa kwa dini gani, alituletea sharia gani, ametukataza mambo gani, aliyakubali mambo gani. Ili tunapoyajua haya na sisi atatupa peace of mind, kutulia kwa roho, kupumbaa kwa roho, kukosa babaiko la roho, kwa sababu tumeelezewa kipumbazi cha nyoyo, tibbil qulubi wa dawaiha. Ndio yule akasema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Yeye ndio tibbil qulubi, pozo la moyo. Hakuna kinachopoza moyo kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hukupoza na hamu, hukupoza na ghamu, hukupoza na dhiki, hukupoza na kibabaiko. Wewe ukishikana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khalas, huwezi kuwa na hamu, huwezi kuwa na ghamu, huwezi kuwa na kibabaiko, huwezi kuwa na fadhaiko, kwa sababu una ngome ya nguvu. Kwa hiyo ni muhimu tuisome sera yake, ni muhimu tuijue tarehe yake, ni muhimu tuijue history yake, ni muhimu tuangalie ni njia gani tutaweza kumsoma huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuweza kuwasomesha walio chini yetu. Baba amsome na awasomeshe watoto wake, mume amsome na amsomeshe mke wake, mama amsome na asomeshe watoto wake. Kila mmoja ana jukumu la kutakiwa amjue mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalili ya tano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, qul innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii aya utaipata direct ya kwambia haya yanayosemwa yatawapa kazi ikiwa hamutosoma haya maelezo wanaoelezea kuhusu mtume wenu, hamutoweza, yatawatia tashwishi na wasiwasi na kibabaiko na kukosa tamkini ikiwa hamtomsoma mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul innama, yeye mtume akaambiwa na Mwenyezi Mungu, sema wewe Muhammad, innama, hakika si jingine ni lipi? Manake si hakuna jambo jingine lolote ila ni hili nitakalokuambia. Aidhukum, mimi nawaedheani nyinyi, nawatoleani mawaidha nyinyi, nawafundisheni nyinyi. Jambo gani? Biwahida, kwa jambo moja tu, antaqumu lillahi, musimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Iwe kusimama kwenu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Simameni namna gani? Mathna wa furada, kaeni wawili wawili, au mtu akae peke yake. Lengo thumma tatafakkaru, mufikirie. Ma bisahibukum min jinna, huyu mtume wenu hana wazimu, si mwendawazimu. Wama sahibukum bimajnun. Lakini mutajuaje hana wazimu? Someni mtaona haya maneno ya mtu ambaye kwamba hana wazimu, au haya ni maneno ya mtu ambaye kwamba ametumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nyinyi Mukifuata haya ninayowaelezea mimi, mukiofuata haya ninayoelezea mimi, mukiyashika huu mpangilio ninaowaambia mimi, mukasimama lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru, kisha mukayapima kwa makini, mukayatia kwenye fikra, mukayatia kwenye mawazo, mukayajadili vizuri katika akili zenu, kufikiria kitu natija itakao kutoka. Ma bisahibikum min jinna, huyu mtume wenu hana wazimu. Kwa hiyo utakuta Mwenyezi Mungu katika sura kama hii, aya kama hii katika surati 7 atuambia yaidhuna an najtamia, hutuedhea sisi tukusanyikane, tupambane, tukae, wanatadarasa fahwa da'wati nabii, tusomeshane na tuelezane hii dawa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imekusanya mambo gani, inaelezea nini, ina malengo yapi, inakatazia nini. Kwa hiyo tutapata hapa, tumepata dalili wa'lamu anna fikum rasulullah. Dalili ya kwanza, jueni Mwenyezi Mungu. Kwenu Mwenyezi Mungu atuambie jueni, yani takeni kujua kwamba kwenu muna mtume. Je, mwamjua huyo mtume? Mwanzo jueni muna mtume nyinyi. Na hii ni amri kwa maswahaba na kwetu sisi. Dalili ya pili akatwambia am lam ya'rifu rasulahum, wao hawakumjua mtume wao, ndo wakawa wanamkataa. Dalili ya tatu ikatwambia faaminu billahi wa rasulihi wa nuri alladhi anzalna, muaminini Mwenyezi Mungu, yani mjueni Mwenyezi Mungu, msomeni Mwenyezi Mungu na mumsome mtume wake na muisome Qur'ani, muijue Qur'ani ni maneno yake, kwa kuisoma, kwa kuipekua, kwa kuitafiti kadhalika, na mtume wake kadhalika. Dalili ya nne akatwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka. Sisi yani yeye Mwenyezi Mungu, kila mitume tumekuhadithia, tukaelezea huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi, lengo na madhumuni roho yako, kumbe haya mambo wanaonifanyia hawa hata wenzangu walifanyiwa, kumbe na natija mwishowe itakuwa kadhaa. Na yeye sasa, na sisi tunaposoma tutajua kwamba mja bora, mja mtukufu, mja ambaye kwamba Mwenyezi Mungu hajaumba wala hatoumba mfano wake yeye, aliudhiwa, alikasirishwa, alitukanwa, alipingwa na hakubabaika. Je, mimi na wewe kwa nini tubabaike? Kwa nini tugombane? Kwa nini tuwe twalazimisha lazima tutambulikane, lazima watu watukubali? La. Kwa hiyo itaweza kutupa peace of mind tunaposoma ile history ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dalili ya tano, qul innama a'idhukum, waambie kwamba mimi nawaedhea nyinyi biwahida, jambo moja. Siku zote fanyeni bidii, antaqumu lillahi mathna, mwaweza kukaa wawili wawili au mtu akakaa peke yake. Lengo thumma tatafakkaru, baada ya kuwa umekaa na mwenzako au umekaa peke yako, ufikirie ma bisahibukum min jinna, huyu rafiki yenu, huyu kipenzi chenu hana wazimu. Msije mkamfikiria haya anayozungumza hayakubaliani na akili yenu kwamba ni wazimu. La, bal haya anayoyazungumza ni kuwa ni maelezo yametokamana kwa Mwenyezi Mungu. Nyinyi hamuna uwezo wa kuweza kuyareceive, ni lazima yapitie kwake yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama transformer baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu. Leo wewe huwezi kuwaita watu wa power light ukamwambia nataka muniletee moto na usipitie kwenye transformer, utakuunguzia kila kitu. Kwa hiyo unapita pale kwenye transformer ukapunguzwa ile nguvu iliyotoka kule kiwandani, kule main, ile main ambayo ni main supplier ikaja ikaingia pale ikapunguzwa zile voltage, ndio ikaweza kuletwa nyumbani kwako ukaweza kuutumia. Lakini leo ingekuja moja kwa moja ingekuunguzia na nyumba. Kwa hiyo sisi hatuna Uwezo na nguvu ya kuweza kureceive maelezo yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu ni lazima mwanzo yateremke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili yakija kwa Mtume, Mtume yeye Mungu amempa uwezo ya kuweza kuyafahamu vile ilivyo, yeye ndo akituelezea sisi. Yeye maelezo ya kuelezwa na Mtume bado mengine sisi hatujayafahamu. Kama una mwingine asema ni hivi, mwingine asema ni hivi, mwingine asema ni hivi, je, ingekuwa direct yaja kwetu? Kwa hiyo msione anavyoyaelezea, bana maelezo gani haya bwana, huyu hana akili bwana. La, ma bisahibukum min jinna. Utajuaje kwamba huyu hana wazimu? Kwa kumsoma. Kwa hiyo ni juu langu mimi na wewe tumsome Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni dalili tano ambazo kwamba tumezielezea namna gani ni lazima kwa kila Muislamu amjue Bwana Mtume, na hakuna njia ya kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila kupitia kumsoma peke yake. Kwa hiyo ni jukumu letu tumsome Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usende mbali na TV yako, nije nikuelezee namna gani arriayatul ilahiyya linabii, Mungu alikimlinda kumtungatunga vipi huyu mtume, akamchungachunga vipi akaweza mpaka kuperform kwa ile kazi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alitaka ifikishe kwetu sisi. Juu la kuwa alipingwa na jeshi lenye nguvu, jeshi lenye ushupavu, jeshi lenye ujasiri, jeshi lenye ujeuri, lakini hawakuweza kumfikia kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kumlinda afikishe kile akitakacho. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.